Baby,
Mm.
unajua mapenzi yako ni matamu sana.
Kweli.
Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, wewe mwanamke unazidi kunivutia. Yaani sijui hata kwa nini ulikuwa umewahi mapema kwenda kuolewa na yule mzee. Nini kilikupeleka kule? Kuna vitu fulani ambavyo unamfanyia mwanaume hata nikiwa huko na kukumbuka.
Yule mzee ananipenda.
Eh?
Mm. Afu wewe mwenyewe wewe ungekuwa unanipenda kweli, wewe si ungenioa.
Sio kwamba nilikuwa sina nia. Priscilla, nikwambie kitu.
Mm.
Siku zote katika maisha ndoa sio kukimbilia kama chafya. Haiji ghafla. Ndoa ni wito na maandalizi.
Alafu wewe unazungumza hivyo kwa sababu wewe sasa hivi unajua hauna gharama yoyote unayotoa ujue.
Shida ya wewe kwa sababu umenizoea. Mazoea hayo ungekuwa unaweza kugeuza upande wa pili, ungejua maana ya mazoea. Mimi nilikwambia hivi, tulia, ukao na haraka ya kwenda huko. Ndoa ni mipangilio mama. Kila siku anakuambia hilo neno kwamba sio kwamba nilikuwa sina nia.
Hapana bana, haukuwa na nia.
Wewe tu sijui ulitaka kwenda kuolewa haraka haraka ili mtaani kwenu wakuone kwamba na wewe umeolewa. Sio hivyo, usiolewe ili ukatunzwe. Olewa kweli umempenda mtu. Mtu uliyemzoea siku zote huyo ndo anafaa kuwa mume wako.
Sasa si ungenioa kama babu alivyofanya.
Ah, tuachane na hayo mambo. Amekupigia simu alikuwa anasemaje?
Mm. Alikuwa anataka aongee na rafiki yangu.
Eh? Aongea na rafiki yako?
Ndio.
Sasa itakuwaje? Basi zima simu.
He?
Eh.
We nikizima simu ndio itakuwa balaa, siwezi kuzima simu.
Naomba uniachie nije kufuatilia hii evidence ambayo imetokea kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mwenyewe unaona hapa sasa hivi kwamba yeye anasema amefika kwako na ulikuwepo umetoka kidogo. Sasa kuna nini hapo kinatokea? Sasa tusijaribu kumpa pa nyingine ya kuongea, naomba uniachie kama unavyosema nyumbani kwako hakujui. Hata dunia labda yuko kaisha mwingine. Eh?
Aya, mi sina jinsi tena shemeji.
Sawa shemeji.
Ngoja nikuache.
Sawa, niache tu shemeji.
Aya, pole.
Ah.
Nishaoga.
Ah, niko poa kabisa. Mambo yakoje?
Sawa.
Umeshakunywa chai? Au ulikuwa unasubiri mimi?
Nilikuwa nakusubiri wewe.
Sasa kama mimi leo sijisikii kunywa chai itakuwaje?
Na mimi sinywi.
Okay. Sawa. Kuna habari gani nyingine?
Mume wangu, mimi leo nilikuwa na ombi baba.
Ombi gani?
Sasa mbona umenikunjia sura jamani?
Sijajua ombi gani. Sio kaniambia sema mume wangu, je, mimi nataka leo nisafiri. Uweze kusafiri kwa ghafla hapa. Sema nini unataka?
Nilikuwa naomba uniruhusu niende kwenye pati ya rafiki yangu.
Yaani wanawake kwa birthday? Ah, wacha mchezo. Hivyo nafikiria kweli tarehe yako ikifika si itakuwaje hapa?
Wee!
Okay, kwa unaondoka saa ngapi?
Sasa hivi hapana naenda kujiandaa.
Unataka kwenda hivi? Ah, sikuruhusu kutoka nje hivi. Okay.
Umeniruhusu?
Haina matatizo mke wangu.
Mhm.
Kama rafiki yako, na siku hizi marafiki huwa mnafikia mpaka mnakuwa kama ndugu, maswaiba, unafahamu sio? Mimi sipendi ule shoga nyinga nyinga ule, lakini marafiki hasa wa dhati mnakuwa kama ndugu, sio? Siwezi kukataza na kuruhusu hiyo.
Ndio mume wangu. Asante sana mume wangu.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mume bora.
Asante. La muhimu moja tu, huku nyumbani umeacha mtu, umeacha mume wa dhati, anakupenda na kuthamini. Kwa ikifika muda hivi hakikisha unaaga unakiwa kizee chako nyumbani, okay?
Sawa mume wangu.
Sawa.
Sawa.
Lakini haina matatizo, nenda tu.
Asante baba.
Yeah, next time na mimi nitamuona wewe Aisha.
Haya baba.
Haya, asante.
Haya mume wangu.
Usinikatalie, mimi nimemuona mzee kwa macho yangu.
But mke wangu hawezi fanya kitu hicho. Mke wangu hawezi. Priscilla namjua, namwamini na ametoka hapa ameniaga na anakukwenda na kufahamu. Eh? Sasa labda kwa sababu kuna gesosi ziko njiani pembeni, labda umeona kama anapita kwenye gesosi hiyo. But kuingia ndani kwenye gesosi no. Na ana shida gani? Ana shida gani? Hamna ninachomnyima mimi hapa.
Priscilla. Priscilla mke wangu. Yaani nakosa kabisa kuamini haya yanatokea sasa hivi. Siamini kwamba ni wewe ambaye tulikula yamini ya kuishi pamoja, tukula yamini ya kuwa mwili mmoja, leo unanifanya kitu kama hichi. Kwa kosa gani Priscilla? Nini bado nimekufanyia? Ama kweli siamini kabisa haya yanatokea leo. Sasa nimemfukuza kijana wa watu bure hapa. Kumbe alicholetea hapa ni habari za ukweli. Yeah. Beka ameongea ukweli nadhani. Sasa mke wangu unafuata nini huko guest house? Unamfuata nani huko, mimi unaniacha hapa? Lakini Priscilla, ndoa yetu ni bado changa sana. Ndio ulikuwa muda wa kuonyesha mapenzi. Hata honeymoon siku hizi mke wangu inachukua hata miezi 6 mwaka watu mkipendana. Leo unanidanganya. Leo unaniacha. Look now, look now. Kila kitu kimebainika. Kila kitu kimekuwa wazi. Haya.
Sasa itakuwaje hapo? Mfano akapiga tena simu anataka kuongea na wewe rafiki yako inakuwaje?
Nitajua cha kumwambia bana.
Shida ni hiyo.
Alafu kitu kingine yule mzee anahisi kama anaibiwa. Maskini ni kweli anaibiwa.
Hii ni shida. Mzee kaoa mwanamke ambaye ana kipenzi chake pembeni kipo.
Unaona raha.
Eh?
Hicho kipenzi hata alikuwa akitaka kunioa mimi sitaki.
Ah, we haraka zako si mtani kwenu pale uonekane kama na wewe umeolewa. Na wewe ni si kimbelembele gani, si kilanga gani kilikupeleka ukaenda kuolewa na yule mzee mwenye mvi? Baby, mapenzi hayapo hivyo. Eh? Kwani wewe hofu yake ni si utarudi?
Yeah, lazima nirudi.
Sasa awe na subira. Eh?
Hivi baby, kwa mfano ungekuwa ungefanya.
Eh. Mimi? Ha, mimi ningevumilia. Mimi si najua utarudi.
We mjinga eh?
Mimi sio mjinga. Sasa wewe uko mbali, tafsiri ya kumpigia simu mtu ambaye yuko mbali inakuwaje? Na akikwambia unakuona kuja.
Si mtu anakuwa anataka ajue mtu yuko vipi.
Ah, utajua vipi sasa hapo? Ni shida kwenda kuolewa na vibabu.
Baby, vipi umeshiba?
Mimi nimeshiba, afu chakula kizuri.
Ulikipenda lakini?
Nimekipenda lakini hakikizidi ninavyokupenda.
Acha.
Ndio. Eh, baba.
Kama nilivyokuambia basi leo jitahidi kuwahi.
Ah, baba haina shida, nitawahi kurudi.
Ehe, vipi? Kwani somo gani unalokabiliana nalo sasa hizi mwanangu?
Baba anasoma sasa hivi tunasoma Kiswahili.
Ah, vizuri. Sasa nataka mwanangu umsikilize vizuri mwalimu. Sawa?
Ah, haina shida baba. Wewe si unajua jinsi ninavyopenda somo la Kiswahili.
Na utekeleze kila atakachokuambia na umsikilize kwa makini, sawa?
Haya baba, nitamsikiliza.
Unatarajia kama muda gani utakuwa umerudi?
Kama dakika 15 hivi nitakuwa nishafika nyumbani.
Ah, basi kama dakika 15 au hata kama nusu saa, jitahidi kurudi kwa sababu nataka ninunue samaki wabichi hapa. Nikishanunua samaki wabichi ukija nitakuelekeza kuna chakula kizuri ukiandae. Sawa mwanangu?
Haya sawa, haina shida baba.
Haya basi sawa, baadaye.
Umemsikia alichozungumza?
Sema nini?
Umsikilize mwalimu anachokufundisha. Mimi ndo mwalimu wako leo, inabidi unisikize vizuri ninachokufundisha leo.
Acha upuuzi wako.
Haya ndo maagizo kutoka kwa baba yako wewe. Wewe vipi? Inamaanisha kuwa baba yako umheshimu eh?
Wewe mimi babangu namheshimu sana. Umemsikia baba aliyosema?
Kwa hiyo
Kwa mimi nataka nikae lisali moja tu hapa niondoke, nikawahi kuwatengeneza samaki.
samaki huuzwa kwa kutwa mzima. Lakini baba yako akishanunua samaki hawatie kwenye maji, hawatoharibika.
Nitamwambia.
Tena mwandikie message sasa hivi.
Nitamwambia bwana.
Mwandikie message kwamba anapiga kumi. Vipi tayari?
Tayari. Tayari.
Tayari kweli?
Ndio.
Eh?
Ukimwalikia?
Baba, ulikonielekeza mimi nimeenda nimefika.
Umemkuta?
Nimemkuta huyo ndo mume wake mzee nani?
Davian.
Davian. Lakini cha ajabu kuna kitu sijakielewa.
Kivipi tena mama?
Napata wasiwasi mkubwa kwa sababu nimefika pale Priscilla hayupo. Na ameaga anakuja kwangu. Kwanza yule bwana nilipojitambulisha tu kwamba mimi Aisha ameshtuka. Nikasema kashtuka labda kwa sababu mimi hatufahamiani, sijawahi kumuona na nini, umeona? Lakini kumbe kashtuka kwa sababu Priscilla kaaga anakuja kwangu. Na cha ajabu kampigia simu hapo mimi nipo na ninasikia. Nipo kwa Aisha. Aisha yuko wapi? Naomba niongee naye, ametoka.